Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi kwa wema wake, na ninamshukuru ni sababu ni Mungu mwema. Wakati huu ni wakati mwema ambao nataka niwaambie kama Wakenya na yeyote ambapo ananisikiliza mahali yako, niwaambie ya kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatujali, na hapo tumefika imegharimu mkono wake. Tumemuona akiwa Mungu muda mwingi na miaka yote. Hakuna wakati ametuachilia na hakuna wakati amekuwa hayuko pamoja nasi. Kwa hivyo ninamshukuru kama Mungu na haswa jioni hii ya leo. Wakati huu ni mwema, nataka tugawane neno ambalo ni la Jehova. Ni sababu neno ni mzuri. Neno hujenga, neno huinua, neno hufanya mambo makuu maishani mwa watu wa Mungu. Bila neno hatuwezi lolote lile. Bila neno hatuwezi lolote majumbani kwetu, hatuwezi lolote makanisani, hatuwezi lolote katika hii Kenya yetu. Kenya yetu tunahitaji tu neno la Mungu lituongoze, tunahitaji tu neno la Mungu litushikilie na lizidi kututia nguvu, ni sababu naye Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo nataka tusikie neno la Mungu kwa uchache hii jioni ya leo, na tunapolisikia tutasikia venye Mungu anataka nasi, venye Mungu anataka na Kenya yetu, venye Mungu anataka tuelekee na kwenye Mungu anataka tuende tukijua mapenzi yake ilivyo. Kwa hivyo kuna neno liko hapo na utalisikia mtu wa Mungu mahali popote huko, hata kwa hii Kenya yetu, na utajengeka, na utapata nguvu ambao sio ya kawaida, ni nguvu ambao ni ajabu. Sababu kupitia neno kuna nguvu, kuna uwezo, kuna uponyaji na kuna neema kubwa katika neno la Jehova. Nataka tuombe kwanza na ndiposa tuweze kusikia neno liko hapa, litatujenga sana haswa jioni ya leo. Jehova, tunakuja mbele yako Bwana. Naja kama mchungaji wako Jehova na mtumishi ambaye umeniita nikuhudumie, nikufanyie kazi ndani ya hili shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, na pia niweze kutabiria hii nchi yetu Jehova Jireh. Ninakushukuru sababu ya hii kiwango na hii neema na huu uwezo Jehova Jireh. Ninasema Mwokozi ni asanti. Hii neno lako ngoja lijenge watu ambao wananisikiliza Jehova Jireh, nijenge watu hii Kenya yetu Bwana. Angalia Kenya yetu, kuna mahali tunaelekea, kuna mambo tunangojea wanao mbele yetu kama uchaguzi, na tunatarajia Mungu Mwokozi uonekane. Tuomba ya kwamba kupitia neno utende mambo mema, ufungulie wengi njia Jehova Jireh, wema wako na nguvu zako ziweze kuonekana. Asante kwa sababu ya kusikia na kutenda na kuwa pamoja nasi katika hii neno. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Kitabu ya Yoshua, ndipo nataka tushiriki Yoshua 1 mstari wa 10 na hadi wa 11 pale, tusikie mapenzi ya Mungu ilivyo na tutaweza kubarikiwa tena zaidi. Hii inasema Yoshua 1:10 ya kwamba ndipo Yoshua akawaamuru makida wa watu akisema. Kwa hivyo huu ni Joshua ambaye anatumwa. Makida ni kusema viongozi, katumwa kwa viongozi wa watu. Na maana inasema kuna venye alitumwa akawaambie ya kwamba piteni katikati ya matua, mkawaamuru hawa watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku tatu mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi wapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Kwa hivyo hapa maandiko inasema Joshua akatumwa kwa Wanaisraeli na haswa kwa viongozi. Mungu akamwambia ndiye aambie viongozi wale wa watu. Viongozi wa watu ni kusema aje? Si zote katika hii Kenya tuko ama katika ulimwengu. Kila mtu ni kiongozi mahali fulani na mahali tofauti. Kuna kiongozi wa kanisa kama mchungaji, na kuna kiongozi wa boma na ndiye mzazi. Kuna viongozi wa nchi na ndio ambao hata sasa wanawania nyadhifa tofauti. Kuna uongozi wa aina tofauti katika hii dunia tuko. Joshua akaambia, wende waambie hao viongozi, hao viongozi wa watu, waambie watu wao, kawaambia waambie watu wao ya kwamba kuna jambo Mungu anataka litendeke. Kuna jambo jipya Mungu anataka litendeke. Na akawaambia waende wakipita na kuamuru watu ambao ni wa Jehova. Kwa hivyo wakati huu tunapoongea wazazi, tunapoongea wa Kenya, tunapoongea na tunapozidi kuendelea, kuna kitu Mungu anataka na Kenya yetu. Kuna kitu Mungu anataka na boma zetu. Na anasema waliambiwa waende wakule, Waandae vyakula na wakule chakula. Hii sio chakula, mtu wa Mungu, ati chakula ambao ni ya mwili. Hii sio ile chakula tumezoea kukula, lakini chakula ya kiroho. Wakati huu watu wa Mungu, kuna kitu kipya ama kuna jambo Mungu anataka na nchi yetu, na ile jambo anataka na nchi yetu na boma zetu wakati huu ni ya kwamba kuna mambo mema na kuna mambo makuu na kuna jambo jipya Mungu ameandalia nchi yetu na ameandalia maisha yetu. Nataka kusema namna gani? Wakaambiwa wale chakula. Hiyo ni kusema wajiandae kwa neno, wasome neno la Jehova, waombe sana, wafunge kula na kunywa. Ni sababu kuna safari iko mbele yao, kuna kuvuka mto Jorodani, kuna kuenda pande ingine. Saa hii tunaongea hivi, nataka nikwambie ukiwa Mkenya mahali huko, nataka nikwambie kama mzazi, nikwambie kama yote mahali unanisikiliza, ya kwamba kama muda huu tulio nao, kuna ng'ambo ambao Mungu anataka kutupeleka kama nchi yetu. Na wakati huu tuelewe haswa tuna uchaguzi uko mbele yetu. Ninataka nikueleza huu uchaguzi sio uchaguzi ambao ni wa kawaida. Huu sio wa kawaida. Huu sio uchaguzi wenye tumezoea kukua nao. Uchaguzi ambao uko mbele yetu ni uchaguzi ambao utatiza sana. Ni uchaguzi ambao Mungu atakuwa mwingi sana ndani yake. Ni sababu kuna kitu anataka na watu wake, kuna kitu anataka na Wakenya. Na ndio anaamuru Wakenya mahali tuko, lazima tuombe sana, lazima tule hii chakula, lazima tuvuge, lazima tuachane na mambo mengi, tujiandae kwa maombi haswa hii miezi mbili. Hadi inasema ya kwamba wakaambiwa after 3 days kuna kitu kitatendeka. Hapa kanisani kwetu Mungu alituambia jana ya kwamba after 3 days kuna muujiza, kuna kitu mtu atapokea na kuna baraka mtu atapokea. Na tukafurahia tena zaidi, na tunangojea sana ya kwamba after 3 days tunajua ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya. Ninajua atafanya sababu ni Mungu. Hata yeye mtu wa Kenya, ngoja nikuambie, kuna kitu kiko njiani, kuna baraka iko njiani. Nchi yetu inakuja kubadilika. Huu uchaguzi ambao hasa uko mbele ni wa kubadilisha Kenya yetu, ni wa kutoa Kenya yetu ile ng'ambo imekuwa, ndio tuende tuvuke Jorodani, tuende kwa baraka zetu, tuende kwenye tutamiliki mambo na kwenye ambapo mambo itakuwa mazuri na tutafurahia nchi yetu. Maana inasema ya kwamba pale ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Kwa hivyo wakati huu kuna nchi ambayo Mungu anataka tumiliki, kuna mambo Mungu anataka tumiliki, kuna biashara Mungu anataka watu wake wamiliki, kuna maisha mazuri Yesu Mungu anataka watu wake wamiliki. Na wakati huu ni wa kuomba sana, wakati huu ni wa kujiachilia Jehova na kumwambia Mungu, sasa tunataka kukuona. Ni sababu ndiye anaambia Joshua aende afanye hivyo. Ni sababu wakati huu hasa kwa uchaguzi ambao uko mbele yetu, hakuna mahali wa Kenya tutahitajika kudecide sana. Tumedecide uchaguzi mwingi sana ambao umepita, lakini Mungu ameamua ni uchaguzi ambao atajichagulia yeye mwenyewe, atafanya kazi ambayo ni ajabu. Wakati huu Mungu anajiandikisha kufanya kazi, na wakati huu wa Kenya niwaambie, Mungu hadhihakiwi. Mungu atafanya kazi ambayo ni ajabu sana, na Mungu tu chenye atafanya ni kuhakikisha kwamba kama Wakenya hatuanguki kwa shida, kama Wakenya lazima tuanguke mikononi mwa baraka, ndio tufike katika ile nchi Mungu anataka, tuvuke Jorodani na tufike pande nyingine, tumiliki mambo mazuri, tumiliki baraka zetu na tumiliki yale mambo ambayo Mungu anataka tumiliki maishani siku zetu zote tulio hapa duniani. Kwa hivyo wakati huu ni kuomba sana, na ndiposa Mungu atupe mwelekeo. Huu sio wakati wa kanisa kunyamaza, ni wakati wa kuhakikisha tunaomba sana, na ndio Mungu atupe mwelekeo. Kama Mungu ameamua wakati huu, sasa tutakuwa na mambo mengi. Yeye ndiye ameamua lazima atuchagulie kiongozi. Yeye ndiye ameamua atafanya vile anaona kukiwa kunahitajika akiwe Mungu, na akiwa mbinguni atafanya kila jitihada ya kuona Kenya imeanguka katika mikono mwa viongozi wenye yeye anataka akiwa mbinguni. Na wakati huu tutakapoomba, tutakapojiachilia Jehova, Mungu ako na uwezo wa kutunenea, pitieni njia, njia msipitie. Wakati huu utakuwa mwema sana, ni sababu Roho wa Mungu atakuwa juu sana na atakontrol watu wengi tena zaidi. Ni sababu siku hizi Mungu akikataa mtu, sio lazima watu waongee sana. Siku hizi anaingia ndani ya watu, anaingia ndani ya damu na ndani ya mishipa na kila mahali. Anaweka mtu mwenye anataka ndani ya watu, Na hakutakuwa na lingine na hakutakuwa na kubadilika. Kama hataki fulani ataweka tu ndani ya watu hamtaki na hawamtaki kamwe, na akishaamua Mungu ataamua mara moja. Kwa hivyo Wakenya, hii miezi mbili nawatangazia niwaambie, ni miezi ya maombi, hii ni miezi ya kujipeleka mbele ya Mungu zaidi, hii ni miezi ya kujiachilia, ndio Mungu atupe mwongozo tutakapofika hiyo tarehe ya uchaguzi. Sababu nimemwambia si uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi ambao utashape Kenya miaka mingi ambayo itakuja, na itakuwa Kenya ambao iko mbele, Kenya ambayo iko na faida, iko na manufaa na watu wanaifurahia. Kwa hivyo kutoka leo niwaambie, Musa Yoshua akaambia watu wote wa viongozi wa Israeli waende wakiambia watu wao ya kwamba wajiandae, ya kwamba ni wakati wa kuomba, ya kwamba ni wakati wa kujiachilia Jehova. Wakati huu sio wakati wa kulala ama kuachilia waganga na wachawi wafanye kazi na madevosiba. Huu ni mwaka wa kuhakikisha ya kwamba Mungu amepata ushindi. Muda unakuja, haswa wakati wa uchaguzi ambao uko mbele yetu. Kwa hivyo Wakenya tusilale, Wakenya tujiachilie Jehova, sababu ni ya kwamba shetani yeye hararagi, shetani hararagi, na wakati huu Mungu ameamua ya kwamba ni uchaguzi huu lazima ufanywe vizuri na ni lazima ajitwalie ushindi. Wakati huu Mungu hawezi shindwa, ako tayari kujitwalia ushindi. Nasi watu wa Mungu, hakuna wakati wa kulala, hakuna wakati wa kusikia kama tumefika. Wakenya, ni wakati wa maombi, tujiachilie Jehova. Hiyo boma yenu kuna ng'ambo Mungu anataka kuipeleka, pengine boma yenu iko inakuwaga chini, hata ilidharauliwa, hata watu wanaona kama hakuna kitu kizuri kinaweza toka mahala pale. Huu ndio muda Mungu anatupeleka katika nchi nyingine na katika tuvuke Jorodani, ndio hiyo boma yenu itambulike, ndio hiyo boma yenu itoke pia kitu kizuri, ndio boma hiyo yenu pia itoke mambo mema. Kuna Mungu hutoa katika boma mambo ambayo huwezi elewa wewe. Kuna Mungu ingia kwa boma yenye iko chini. Kuna Mungu ingia hata kule Nazarethi, kulisemekana hakuwezi toka kitu kizuri, lakini Mungu alihakikisha hata kama ni kaeneo kadogo, ati kametoka kitu cha baraka na kametoka kitu ambacho ni cha manufaa zaidi. Hata wewe kwenu nyumbani mahali unanisikiliza kama mzazi, nataka nikuambie kunaweza toka kitu kizuri kwako. Hata wewe mtu mahali uko, yeyote ule Mkenya mahali unanisikiliza, nataka ujitabue na uelewe ya kwamba hata wewe kwa boma yako, kwa maisha yako kuna ng'ambo unaweza vuka na ujikute ng'ambo ingine ya Jorodani, umiliki mambo, umiliki baraka, umiliki chochote unataka ndani ya hii Kenya yetu. Kwa hivyo hakuna wakati wa kujipuuza na hakuna wakati wa kujidharau. Mimi najua ya kwamba kuna Mungu anaingiaga mahali na anatoa kitu kizuri. Mimi ambao wananielewa na wananijua na wengi wananijua, hata najua wanaponiona kwa mitandao wananijua vizuri, wanajua kwetu nyumbani mahali ambapo nimetoka, na ni boma ambao naifurahia, ni boma ambao naipenda, lakini wote ambao wananijua na wananielewa, nataka nikuambie kuna Mungu anaweza ingia mahali atoe kitu ambacho huwezi dhani anaweza toa. Kwa hivyo Wakenya niwaambie, sio na mambo na masomo, lakini masomo yaliyo shule, lakini lazima wasome. Sababu nimekuwa nikisema baraka ya mtu haiko, hakuna baraka iko pamoja na ingine, ama mtu hubarikiwa tofauti na mwingine. Hivyo uliyesoma shule soma kabisa, wewe uliyesoma shule soma kabisa na ujiachilie Jehova. Na sisi tuko nje tusianza kusema hatukusoma sana, na sisi wengine wamezeeka na bado wako na kilo wa kusomezwa. Sasa jiachilie Mungu mahali uko, jiachilie Jehova, okoka, juana na Mungu, ataweza kukufikisha mahali alipanga kufikisha maisha yako. Kwa hivyo mimi kama mchungaji Njoroge huwaga ninashukuru, huwaga ninapenda Mungu, ni sababu aliingia kwetu kwa boma, boma ilikuwa chini sana, boma ilikuwa imedharauliwa, hakukuwa kutoka kitu kizuri, but finally Mungu aliingia na akatoa mtumishi kama mimi na akainua maisha yangu. Hapo nimefika, ninasema ni Jehova. Kwa hivyo kule kwetu Kanyoni, kule Kiambu County, Gatundu North, mwambie ya kwamba Mungu anawapenda. Huko kwetu kote Mungu anawapenda. Na nataka nimwambie ya kwamba kama mimi nilitoka Badio na Mungu ameniinua namna hii, hata wewe utainuka. Huo mji utainuka sana, utajulikana na Mungu na atauinua. Kwa hivyo popote huko kwetu, jiachilie Jehova, yeye ni muweza wa yote. Kwa hivyo nawatakia mema wa Kenya, nawaambia kwamba ni wakati wa maombi. Wakati mwingine nilimwambia hakuna kamuto kabaya kasipo na mwisho. Elisha akakutwa na watu wakamwambia hivyo, kamuto kako hapa kanatirisha maji mabaya, na hii maji inaleta kifo na udhaifu na kukufa kwa mambo. Lakini Elisha akamwambia mletee nyungu na kachumvi, akaweka maji, akaenda mpaka pale juu, na maandiko inasema mali maji ilikuwa inatoka ikatibiwa, haikutoka kifo tena, haikutoka madhara tena, ilitoka tu haina mambo mazuri. Hata hii Kenya yetu kutoka kule juu kwa upresident, muingie hivyo mpaka kwa UMCA, Mungu atatawala sababu ni Mungu. Na wakati huu Mungu atahakikisha ya kwamba amejichagulia viongozi na mambo yote imekuwa mazuri. Kwa hivyo Wakenya mbarikiwe sana, tusilale, kubali kuomba sana mpaka wakati wa uchaguzi Mungu ajitwalie ushindi. Ni sababu Mungu kuna ile pande yako, na tutakapoomba atatujuliza zaidi na tutaweza kuona Mungu akitenda mambo mema. Wewe mgonjwa usijali, kuna Mungu ambaye anaponya. Amesema after 3 days kuna kitu anafanyanga, hata inakuombea siku 3 zijazo. Usifike katika uchaguzi na ugonjwa, usifike katika uchaguzi na maumivu, usifike katika uchaguzi na laana. Hiyo mambo yote Mungu asikubali ufike nao katika uchaguzi. Kenya yetu inakuja kurekebika, inakuja tuwe na mali hata sisi na wale wengine, inakuja baraka zituandame maishani. Kwa hivyo bora ni tuombe, bora ni tujiachilie Jehova. Na wewe mgonjwa nikuambia kwamba after 3 days kuna muujiza utapokea wa Jehova. After 3 days kuna jambo utaona Mungu akitenda. Kwa hivyo usijidharau, usijinyoge, usione kama umefika mwisho. Jua ya kwamba Mungu anakupenda. Jua ya kwamba Mungu anakujali kwa kila jambo. Kwa hivyo nataka nikuombea ambao ni mgonjwa, ambaye biashara yako haiendi vizuri, ambao maisha yako ni magumu, ambao unasikia kutoka kwa boma yako unasikia ni kama huitaki, wewe unasikia ni kama utatoka uache huyo bwana ama uache huyo bibi, na kuambia usitoke, pea Mungu nafasi yake, hata yeye afanye kazi yake na atafanya kazi ambayo ni ajabu. Ya kwamba akawaambia jiandaeni, after 3 days mtavuka ule mto. Hivyo kuna muda unakuja hata boma yako ikue mzuri, na nimekuambia kama mchungaji Njoroge na kama mnabii wa Mungu na mtumishi, after 3 days ujiandae, kuna muujiza ambao utaupokea mahali popote uko ndani ya Kenya yetu. Kwa hivyo nikwambia kwamba kuna Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Wacha kuvuka biashara haraka, hapana, iombe na uishikilie. Wacha kuondoa kwa hiyo boma, iombe na uishikilie tena zaidi. Na ukifanya hivyo, mtu wa Mungu, utazidi kuinuliwa sana. Nimeona kwa hii boma Mungu akiinua maisha ya wengi na akifanya mambo makubwa. Kwa hivyo nikuahidie leo, nikwambia kwamba Mkenya mahali uko unanisikiliza, ya kwamba kuna kitu Mungu, kuna process Mungu alianza kutoka jana hata leo inatazidi kuendelea. Kuna process ya uhamisho wa nchi yetu, sababu lazima ihame kutoka ile ng'ambo imekuwa ng'ambo wakati mwingine ngumu, economy iko na shida na mambo magumu ambayo tunapitia kama Wakenya wakati mwingine, na ataihamisha na akorede kuipeleka pande nyingine ya Jorodani, mahali tutamiliki mambo mazuri, mahali economy itarekebika na mahali ambapo kilio yale kitafika mwisho. Tutakapojua hivyo, watu wa Mungu, tutapata nguvu na uwezo wa kuendelea. Na mimi naomba ya kwamba Mungu awabariki sana ninapoenda kuombea hao watu wote nimesema, na Mungu awatendee mambo makuu tena zaidi. Kabla niombe nikuambie, sisi hatukuwa bali ili kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry liko hapa Mwihoko, iko Githurai, Nairobi hapa, na ukiwa tu Githurai unapandaga gari hapo Kazmat hii 45, iko pande ya 45 Githurai. Iko hapo tu stage inajiita za gari zinakujaga Dagamatu stage iko hapo. Hapo ndipo unakaa panda gari ya Dagamatu ukitoka Ruiru, Juja, ukitoka Mwiki, ukitoka kule pande zote za Roysambu, kona zote, ukitoka bypass kuna hiyo barabara, ukifika Githurai unapanda hiyo gari inakuweka tu hapa katika stage inaitwa Dagamatu. Hapo ukifika kibao kwa hapo kubwa sana ya kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, na ukifika hapa utahudumiwa sana, ukifika hapa utainuliwa sana, utakumbukwa na maombi, ukifika na hitaji utasikilizwa sana, na mahitaji yako Mungu ataishughulikia. Kuna Mungu mbinguni mweza wa yote. Hata naombea tena kanisa zetu za Emmanuel mahali popote ziko ndani Kenya yetu, Meru, Kanyoni na kwingine. Mungu azidi kubariki zote, kusaidia mambo mema nazo na ziombea kuzidi kupanuka. Kanisa zote za Jehova mahali popote watu wanaomba na kweli na roho, Mungu azibariki sana. Mungu atendee mambo mema. Tuombee huo uchaguzi, tuombee viongozi wote wafike huko uchaguzi katika hiyo date ya uchaguzi, na kila mtu afike hapo boma yake ikiwa sawa, na after all tunajua ya kwamba maisha itazidi kuendelea. Kwa hivyo hiyo kanisa yetu iko hapa, hapa ndipo headquarters ya hiyo kanisa Emmanuel, na huwaga tunafurahia tunapoona wageni na tunapoona watu wakutembelea. Tunakuwaga pia na maushirika tofauti, na haswa huduma Thursday kutoka saa 5. We mgonjwa, we unatembeaga na miti, tumeona hapa wazee wakiweka miti chini na watu wengine. We ambao umekosa watoto muda mrefu sana, we ambao uko na maumivu ya umegonjeka magonjwa tofauti kama ulcers, kama pressure, kama sukari, stroke, Hiyo yote Mungu anatuwezea, hiyo yote ni mizigo ambao Mungu anaweza kupumuziza wewe uweze kuwa na maisha mazuri. Nimekwambia kuna Jordani waliambiwa watavuka after 3 days. Kwa hivyo after 3 days kuna Jordani watu wanga wanavuka. Kwa hivyo bado hujachelewa kuja, mtu wa Mungu, mahali popote unanisikiza ndani ya hii Kenya yetu. Ngoja nikwambie kuna Mungu anaitaka anaitika. Kuja tujaribu Mungu mahali hapa na utabarikiwa tena zaidi na utaweza kutendewa na Mungu mambo mema. Kwa hivyo mimi naombea Wakenya wote baraka na naombea mpaka wenye wamegojeka wapone, na magonjwa ingine inahitaji uone mchungaji direct na muongee naye moja kwa moja, tadhati mfanye maombi. Kwa hivyo umekaribishwa katika hili shina mahali popote uko ndani ya hii Kenya yetu. Hata najui mahubiri yanaleta mpaka nje yetu ya nje ya Kenya yetu. Nyote mahali mko mtasikiliza hii mahubiri, umekaribishwa sana. Hivi karibuni utaanza kuona watu walikuwa watembei na miguu, walikuwa wanaenda na miti na wheelchair, already wameziweka chini. Utaona watu walikuwa na mapresha na masukari wakuwa wameponywa. Utawaona tu katika hili shina wakitoa maushuhuda ambao ni tofauti tunapozidi kuendelea. Wakati ngoja ni tuombee nchi yetu, tuisikilie tena zaidi na tuweze kutiana nguvu kama Wakenya. Mahali popote ukae na amani, utie mwenzako nguvu, lakini umwambie ni wakati wa kuomba, ndio Mungu atuonyeshe njia, na njia lazima tutaijua kabla uchaguzi ufike. Hata tuelekeza sababu ni Mungu. Niliambia watu jana hapa kanisani, hiyo siku ya uchaguzi watu watakuwa kama wamelewa na pombe ya roho, na ndiposa kila mtu afanye mapenzi ya Mungu. Wakati huu si wa kufanya mapenzi ya watu tena, tutafanya mapenzi ya Jehova, sababu Mungu sasa asipotuongoza, tumelia sana wakati mwingine, nataabika economy, watu wanalia na economy na mambo mingi, lakini wakati umefika tujiachilie Mungu afanye kazi yake. Kwa hivyo mbarikiwe sana Wakenya mahali popote mko, na mjisikie Kenya ni njema, tuzidi kuiombea, tuogoe wale viongozi bado wanaendelea na uongozi. President wetu tumshikilie sana, amefanya kazi yake ya ajabu na amefanya mambo ambayo tumejionea na macho yetu. Kwa hivyo tunafaa kuombea serikali yake imalizie kazi vyema, na tunafaa kuishikilia na njia yote. Kwa hivyo watu wote tuombee serikali imalize kazi vyema, na tunawatakia mema wakati wanazidi kumalizia tamu yao, na tunaomba ya kwamba Mungu azidi kubariki hiyo familia, azidi kutendea mambo mema. Huyo kiongozi amefanya kazi njia ya ajabu, ni amekuwa kwanza kufanya kazi na kuongoza katika hii katiba mpya. Kwa hivyo tumuombee na tuzidi kumshikilia na boma yake anapomaliza tamu yake, na Mungu atatenda mambo mema kwake, zidi kumuinua na familia yake, na atazidi kuwa na maisha mema, sababu yake amefanya na yenye ambao hakufanya pia wengine watakuja na wamalizie. Kwa hivyo Mungu awabariki sana Wakenya tena, tendee mambo mema na azidi kuwainua tena zaidi. Ngoja tuombe sababu ya Mungu. Jehova, ninakushukuru na kuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, umetupenda ukasema utuongereze hata jioni ya leo, na umetuambia kwamba ukatuma Joshua angalie na ambie viongozi na watu wengi ambao walikuwa wamemzingira ya kwamba ni wakati wa kura na ni wakati wa kuwa na nguvu. Nguvu za maombi lazima tuombe sana, ndivyo umesema, lazima tujisikie zaidi Mwokozi. Umesema Jehova ya kwamba kuna bali napeleka maisha yetu kama